Ndio nilikuwa women rep wa kwanza wa kaunti hii ya Migori, na mimi ningependa kusema kitu moja, kitu ambayo ni moja. Tunaongelea kila siku kuhusu disability bill hii kaunti ya Migori, na ningependa kusema sio kila siku tutakuwa tunatumia disability bill kusema inakuja inakuja na haikuji. Mheshimiwa Deputy Governor, Mheshimiwa Deputy Governor na Mheshimiwa Kemege, nyinyi mnatoka jamii hii na wale wengine ambao wako kwa kaunti pale. Persons with Disabilities Bill kaunti zingine zishapitisha. Migori kila siku tunangoja tu tuambie watu, oh, tunaongea, tunaongea. Why is the cabinet in the county ya Migori haiwezi kupitisha bill? Government of Migori ipatie hawa walemavu the disabilities bill yao. Maneno ya kuizungusha zungusha kila saa kila saa, tunasukumana tu na disability bill. That is not the token all the time to come and tell people. It will not be.
Gavana wenu ni mtu ambaye anapenda kila mtu wa Migori County. His Excellency Dr. Ochilo Ayacko. Sidhani kwamba kwa ukweli nikisimama hapa bili hiyo kama venye wanasema inaweza weka kwa meza yake akatae kuisaini. Hapana. Hiyo kuna sehemu ambayo iko, kwa sababu nimesikia, nimeconsult PS na Mheshimiwa Ndege wamesema hiyo bill iko kwa third reading as Senate. Kwa assembly inapitia editing. Sasa sijui sisi kwa county tutatoa wapi mahali tunatoa bill ya national government ikuwe domesticated kwa county, iweke kwa framework za county. Kwa hivyo ngoja tufanye kazi pamoja, na kama iko tayari the next day na governor lazima ataisaini.
Disability bill mheshimiwa ametaja, hiyo iko katika Senate, imesomwa mara tatu. Saa hizi iko katika mpangilio wa bunge, na nina hakika ya kwamba muda sio mrefu tutakuwa na ile disability bill, and out of that disability bill, Mheshimiwa Tyson, muhakikisha kwamba now you build your county disability bill with substance. Hiyo ndio itakuwa disability bill ambayo it anchors well pia na ile ya national government.
Iko watu ambao kazi yao, bwana DC, kwanza wewe ndio nitaambia. Iko wanaume hapa kazi yao ni kutarget na kutime watoto wale walemavu, wamama walemavu, wale wanatumia wheelchair, wanaenda kurape hao. Hawa ni watu they belong to cell, they belong katika serikali nini huko jela. Yule mwanaume yoyote ambaye anapatikana amerape msichana mlemavu lazima afungwe for life. Kwa nini mnabembelezana hapa? Hawa hawana sauti kwa sababu hawana mtu wa kuwatetea hapa. Eti alafu wanaenda wanarepiwa, bwana DCC, watu wanakuja kuongea out of court, mtu anatoka eti kwa sababu amerape msichana. That one we are not going to tolerate in this century. Lazima muangalie hiyo maneno. We want to talk about issues ambazo zinatu affect, sio maneno ya kushuka court maneno hapa. We will speak and we will.
Kujadiliana kuhusu rape, iwe ni ya mtu ambaye ni mlemavu ama si mlemavu. Rape yoyote, kuna officer Kehancha Police Station ako in charge ya hiyo desk, anaitwa Inspector Wekesa. Inspector Wekesa is a head of state commendation holder, na kesi yoyote ambayo imeripotiwa kuhusu rape anaifuatilia mpaka mwisho. Ikiwa kuna kesi hata moja ambayo haijapelekwa kotini, wacha tujulishwe leo ndio tuweze kufuatilia, tujue process yake. Na hiyo mimi nikiwa chairman wa security Kuria West nitahakikisha ya kwamba haki imetendeka kwa yule yoyote ambaye amedhulumiwa kimapenzi. Hiyo nitahakikisha.
Na tafadhali tuheshimu walemavu wote katika jamhuri hii. Hizi rape cases, unaenda una rape mlemavu, tafadhali nawasihi hiyo kitu ikome, na tukikupata tunakuweka jela. Hao watu wako na haki zao kama wale wengine. Sexual harassment, kuna rape, kuna yani una handle mlemavu kama yeye si mtu, na nimeiona hapa, si hata mbali. Wakati nimeketi kule nilikuwa nikiangalia hapa, Unavuruta chini mtu ni kama yeye ni kitu. Huyu mtoto ambao unavuta chini, tafadhali, unaona kama huyu vile amebebwa. Beba mtoto namna hiyo, maana ni mtoto wako. Lakini hapa nimeona mtoto akifutwa chini, anavurutwa chini kama yeye ni kitu tu, ni mti. Umeona hapa?
1, 2.
Patia mwalimu aende kuhakikisha amekula.
Unajua hii yake ni nini? Hii yake ni easier.
Anajipeleka.
Very good. Twende. Twende. Unaona mwenye amesoma.
Na shule na kufanya mambo hapa na pale kuliko kubebwa vile nimeona wakibebwa hapa. Kwa hivyo asanteni sana. Are you ready? Okay. Yes. Mama. How do you want me to do it?
Just hand him over. So we do one by one.
So I have to go there?
Yes. Yes.
Opportunity once again to say thank you for this opportunity. Now, Migori County Persons with Disability Development Forum, and here we have our chairperson.
Development Forum, in short, MICODEF. MICODEF is an umbrella organization ambayo
Cannot go smoothly. In fact, even if it is a development, if we leave them out, which means that the development is not complete. So I'm really requesting our government.
Bwana asifiwe. Mimi ni Joseph Oduogo Nguru kutoka Rongo. Mimi ni mwenyekiti wa Rongo Sub County.
Asanteni.
Hello. Jina yangu naitwa Judith Akinyi.